Penford Joel, ni program officer kutoka Wizara ya Afya, idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Na sisi kama Wizara ya Afya tuna jukumu kubwa la msingi la kuhakikisha kwamba tunalinda afya za Watanzania. Na kulinda afya za Tanzania tunaanzia katika swala zima la kinga. Swala zima kwenye kinga tunaangalia swala zima la elimu. Mtu awe na elimu ya kutosha, ufahamu wa kutosha ili aweze kuchukua hatua ya kujikinga na afya yake. Lakini pia wizara inasimamia swala zima la tiba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma za matibabu zinapatikana katika ngazi zote na huduma zote zinazostahili kuanzia ngazi ya zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, hospitali za kanda mpaka hospitali za taifa. Na serikali kupitia Wizara ya Afya imefanya uwekezaji mkubwa sana wa vifaa tiba, dawa pamoja na wataalamu wabobezi wa kuweza kushughulika na matatizo mbalimbali yanayowatesa Watanzania. Kwa hiyo Wizara ya Afya pia kama mdau muhimu katika maendeleo ya taifa tumeshiriki katika maonyesho haya ya sikukuu za wakulima, wafugaji na wavuvi hapa katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma. Tukiwa tumeleta huduma mbalimbali. Kwanza tuna huduma ya elimu inahusiana na masuala ya lishe, lakini pia tuna huduma ya elimu kuhusiana pia na elimu kuhusiana na homa ya ini, virusi vya ukimwi pamoja na magonjwa ya ngono, lakini pia tuna elimu kuhusiana na uzazi wa mpango pamoja na saratani, saratani ya tezi dume, saratani ya matiti na saratani ya mlango wa kizazi. Lakini pia tuna huduma ambazo zinatolewa za ujumla za upimaji, kwa maana vipimo vya awali vile vya msingi. Tuna huduma ya upimaji wa homa ya ini na chanjo ya ini pia inatolewa bure. Tuna huduma ya upimaji wa virusi vya ukimwi, kuna huduma ya upimaji wa macho, kuna huduma za upimaji wa mifupa, nyonga na mgongo. Lakini pia tuna huduma za upimaji wa magonjwa ya ndani, kwa mfano presha, kisukari na magonjwa ya figo. Zote hizi zinatolewa na taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Afya. Lakini kikubwa kwa mwaka huu, maandalizi na maadhimisho haya yamekuwa na sifa ya kipekee, na hii tunaielekeza kwa wenzetu wa Wizara ya Kilimo ambao wao wamejitahidi katika kuboresha viwanja hivi vya Nzuguni jijini Dodoma. Uwekezaji uliofanya ni mkubwa, mazingira ni safi ya kuweza kufanyia kazi na mazingira yanavutia, lakini pia wamejaribu kufanya kualika stakeholders wengi ambao wamekuja mahali hapa kuonyesha huduma na bidhaa mbalimbali, na sisi kama wizara tumeshiriki katika eneo hilo. Kwa hiyo tunajitahidi kuweza kuwafikia wananchi katika upande huo wa elimu, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi wanachukua hatua ya kupata elimu ya kinga mapema kabla ya kwenda katika kuugua na baadaye kutafuta matibabu. Tunaamini kwamba mwananchi akipata elimu ya kujikinga inakuwa ni rahisi zaidi kumkinga kupata magonjwa na kuingia katika gharama za matibabu, kwa sababu atakuwa amechukua hatua mbalimbali. Kama nchi tuna struggle sasa hivi na magonjwa yasiyoambukiza ambayo yamekuwa ni mwiba mkali sana na yamekuwa na gharama kubwa sana katika kutibu magonjwa haya, lakini pia sometimes tunapitia katika vipindi tofauti tofauti vya magonjwa ya mlipuko ambayo yanakuja, tunafanikiwa kuyadhibiti kulingana na mifumo imara tulionayo ya afya. Lakini pia tunakabiliwa na magonjwa ambayo ni ya kuambukiza, kwa mfano homa ya ini, virusi vya ukimwi na magonjwa mengine yanayosababishwa na ngono. Kwa hiyo nitoe rai, maadhimisho haya yanaendelea katika kanda tofauti tofauti. Kwa hiyo kila kanda tumeweka huduma za afya zinaenda kutolewa na huduma zinatolewa bure kabisa, kuanzia vipimo mpaka matibabu. Kama ukiangalia hapo, kuna watu wanaenda kupata huduma za macho, kuna watu wanaenda kupata huduma za chanjo ya homa ya ini. Huduma hizi ni bure kabisa katika kanda zote maonyesho haya yanapofanyika. Kwa hiyo wananchi wachukue hatua ya kujitokeza kwa wingi kwenda kupata huduma. Lakini pia kwa hapa Dodoma katika viwanja vya Nzuguni tunapatikana katika pavilion au tenti namba 3. Huduma hizi zinatolewa bure kila siku kuanzia saa 2 mpaka saa 11 jioni. Kwa hiyo wananchi wafike. Tunashirikiana na taasisi zetu zilizo chini ya Wizara ya Afya, lakini pia kuna taasisi zingine, kwa mfano Mamlaka ya Udhibiti wa Dawa na Vifaa Tiba TMDA, pia wapo wanatoa elimu kuhusiana na matumizi, kuhusiana na jinsi ya kugundua dawa sahihi na dawa feki. Lakini pia tunao Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, wanatoa elimu kuhusiana na umuhimu wa bima ya afya kwa wote. Wote wapo hapa katika kuhakikisha kwamba tunafikia Watanzania, tunawapa elimu na Watanzania wanachukua hatua ya kuweza kuijali afya yao kwa kuweza kujikinga na kujiunga na huduma mbalimbali zinazotolewa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo wito wangu na rai yangu, wananchi watembelee mabanda ya afya, lakini pia tunao namba ya simu ya 199. Mtu anaweza akapiga simu wakati wote masaa 24 akauliza maswali, akahitaji ufafanuzi, akahitaji kupata elimu ya masuala mbalimbali na akahudumiwa ipasavyo. Hiyo tu ni mikakati ya serikali kupitia Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba tunafikia wananchi kwa huduma.
Na huduma ambayo imeboreshwa ambayo inakidhi vigezo na viwango vya kumhudumia Mtanzania. Asanteni sana.